Mawazo yetu ni kuanza vizuri kampeni za qualification ya AFCON, si ndio? Kwa sababu ndio mechi yetu ya kwanza. Bahati mbaya tunaanza ugenini, na ni bahati nzuri vile vile kwa sababu unapopata matokeo mazuri ugenini katika game ya kwanza, kwa kiasi fulani inakumotivate katika kampeni nzima. Kwa hiyo lengo ni kwenda kuanza vizuri, kuhakikisha kwamba tunapata pointi zote ili kuweza kujipa nafasi kubwa zaidi ya kufanikiwa kushiriki michuano ya Afrika mwakani. Kila mchezaji ambaye anakuwa katika kiwango kizuri anastahili kucheza. Na ni vigumu kuwa na wachezaji ambao watakuwa katika kiwango kizuri kwa miaka zaidi ya 10. Kwa hiyo ndo kama hivyo kwamba kuna wachezaji wengine kutokana na sababu tofauti tofauti wanaweza kuwa wanatoka katika timu ya taifa na wengine wanakuja. Kwa hiyo ni timu ya taifa na ni lazima kutakuwa na mabadiliko. So nafikiri ni kitu kizuri, inaonyesha kwamba kuna wachezaji ambao vijana wana uchu, wanakuja, wanapanda, wanafanya vizuri, wanapata nafasi ya kucheza michuano na timu ya taifa.
Taifa Stars na Niger wote tunacheza Benin. Unatazamaje mchezo kiujumla, utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Lazima utakuwa tough kwa sababu ni mechi ya kwanza ya group stage. Niger nao wanatamani kwenda kucheza michuano ya AFCON mwakani. Sisi pia tunatamani kurudi tena baada ya kushiriki miaka miwili iliyopita. So lazima utakuwa mchezo mgumu kwa sababu kila timu inaamini kwamba kwa kuanza vizuri katika mchezo wa kwanza manake unapata nafasi ya kuwa na kampeni nzuri. So itakuwa mchezo mgumu of course, na tunaenda kucheza ugenini. Na kila mtu anafahamu kwamba mtu anayecheza kwao mara nyingi anakuwa na advantage nyingi za kutumia kwake vizuri. Lakini sisi tumejiandaa vizuri, mwalimu amefanya alichokuwa anafanya. Kwa hiyo tuna imani tutaenda kupata matokeo ambayo tunayataka.
SAMATTA, nimalizie hapa. Kwenye michezo ya kuqualify kombe la dunia, mechi za ugenini mmecheza na mmeperform vizuri kabisa. Bila shaka sisi wa Tanzania tutarejea mazuri, ama kuna ukakasi kwenye hili?
Nafikiri michezo ile imetupa confidence pia kucheza ugenini, kwa sababu kwa kipindi cha miaka mingi ya nyuma ilikuwa timu ya taifa ya Tanzania ikiwa inacheza ugenini kunakuwa kuna tabu. Lakini baada ya ile qualification ile ya World Cup tukapata kujiamini zaidi, na ni kitu ambacho tuna count na tunaenda huku tunahesabu kwamba kwenye michezo ya ugenini pia tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo inatujengea confidence ya kuweza kufanya vizuri.